Kusaidia. Kama huna nuru ipate nuru, kama unayo izidi kung'aa, kwa sababu wakati nimefika kwenye ule mji wa Wanamanyere, na mimi nilikuwaga na hofu sana na wachawi, hofu sana sijui na watu gani. Mungu alinitolea mlango ile Petro wa kwanza mlango wa 3, alinipa ule mstari na haujawahi toka ndani yangu, na ndio najivuniaga kila siku. Kisoma Petro wa kwanza mlango wa 3, nitausomea hapa alafu nitarudi kwenye vitu ambavyo vinaweza kukusaidia nuru yako ing'ae. Mlango wa 3 mstari wa 14 anasema hivi: lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Anasema usiogope kutisha kwao. Kinachotakiwa wewe mtakase Kristo ndani. Unajua ukimtakasa Kristo ndani, hakuna mchawi, hakuna mtu mwovu atakayekusogelea. Shida yako unapambana nao badala ya kumtakasa Kristo. Bwana asifiwe. Kristo aking'aa. Paulo anasema hata sisi tukihitimu mpaka cheo cha ukamilifu, cha utimilifu, kile cheo cha Kristo, kumbe kuna vyeo. Ukifika kwenye cheo cha Kristo. Hivi unajua mimi siomba, nikiomba nalala, naambia Mungu nakushukuru nalala. Chakula kuna wakati unakuta nimesahau kuomba, kimeshashuka tumboni, naambia Mungu nakushukuru kwa ajili ya hiki chakula. Mwingine sasa, Mungu nakemea mapepo yaliyoko kwenye hiki chakula, vunjika, nasema vunja. Yesu akiwa amejaa ndio unakutana na yale maandiko anasema mtakula vya kufisha na havitawadhuru. Maana yake vya kufisha hatuwezi kuvizuia, vitakuja. Niwe najua sijui ni kila. Maana yake kama Yesu ametakasika ndani, anayeonekana ni Yesu. Kayaulize mapepo tunayoyaombea. Kuna wakati naambia niangalie usoni. Naambia siwezi kuangalia. Niangalie, siwezi kwa nini? Naona moto. Moto unatokea wapi wakati huyu ni Nyankali? Eh? Na watu wamekutana na hiyo. Hey, kwamba Yesu anasema, Paulo anasema, si mimi ninayeishi bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Maana yake tukiona hatua ya Paulo imekanyagwa, kumbe na hatua ya Yesu iko vile vile. Ukiona mguu umekanyagwa, ni miguu ya Yesu. Tunatakiwa tufike hicho kimo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna vitu vinavyoweza kukusaidia ili nuru ikae ndani yako, na kama ipo iendelee kukaa, na kama haipo iwashwe. Jambo la kwanza ambalo nimesema ni kulisoma neno la Mungu sana na kulitafakari na kusoma mafundisho tofauti tofauti. Watumishi wa Mungu, kinachotufanya hata wakati mwingine tuhubiri hivi, tuwe na ujasiri na Yesu, kwa sababu tumesoma, tumeelewa na tumemuona. Bwana asifiwe. Haleluya. Sababu tuna kauli mbiu ya kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, na ndio wito na agizo. Bwana asifiwe. Kwa ninapomaliza lazima niingie YouTube, naanza kwanza najisikiliza kwa wakati mwingine mimi mwenyewe. Kwa hiyo kuna wakati natakiwa nakaa kama Nyankali, alafu namsikiliza mtumishi wa Mungu Nyankali. Elewa hiyo. Hey, kuna mtu ameandika, si unajua kuna vitu vingine tunapewa hapa ambavyo hata hatukujiandaa. Tukiangalia notes nilizoandaa hapa ni mistari sijui mitano. Bwana asifiwe. Maana yake vingi vinavyotoka hapa ni Roho Mtakatifu anasema na kanisa. Kwa kama Roho Mtakatifu anasema hapa, akili zangu hazina matunda. Kwa hiyo na uhakika nikienda kusikiliza mara ya pili kuna kitu nitakipata. Kwa sababu nitakuwa nasikiliza kama Nyankali, alafu namsikiliza mtumishi wa Mungu Nyankali. Unaona hiyo? Haleluya. Haleluya.
Yohana mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza, maneno ya Mungu yanasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Anasema ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, nao uzima, anasema nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana asifiwe. Amesema hapo mwanzo kulikuwa na neno, huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno ni Mungu, na huyo neno baadaye akakaa kwa watu. Anasema kwenye huyo neno ndiko kulikuwa na nuru, na hiyo nuru ndio ilikuwa inawasaidia watu wasiende gizani. Katika jambo ambalo nimejifunza, Mungu anasema zaidi kupitia neno. Watu wengi wanamwaminiki Mungu kusema kwenye ndoto. Ukiona tu Mungu anasema na wewe kila siku kwenye ndoto, kuna wakati uko bize mno mchana na hauna neno ndani. Mimi juzi si niliwaambia, jana niliwaambia, nilikuwa kwenye maombi naomba Mungu nisaidie, akanitolea neno, usisumbukie kesho. Hilo neno liko Mathayo 6, kwamba usisumbukie kesho. Nilipolisikia hilo neno, okay, nikasema nisisumbukie kesho, haya naacha, naenda kulala. Asubuhi nilipoamka nikasema kumekucha leo. Mungu akanitendea muujiza. Ulipofika jioni nimeingia kwenye maombi naomba, nikasikia neno linasema msijisumbue kwa neno lolote. Katika kila neno, hiyo ni Filipi 4 kuanzia mstari wa 6 anasema msijisumbue kwa neno lolote. Kwa hiyo Mungu anasema na mimi kupitia neno, na ukiliamini lile neno linakuwa. Haleluya. Haleluya. Sasa kama huna hivi, fikiria ningekuwa sina mstari ndani na ufahamu wa usijisumbue kwa neno lolote, Mungu angesema na mimi kupitia neno.